Baraza la Seneti la Chuo Kikuu cha Nairobi linaendelea kufanya vikao ili kubaini yaliyojiri wakati wa uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi mnamo Jumamosi na kusababisha ghasia pamoja na uharibifu wa mali.
I have indeed today ordered a thorough audit and investigation of SONU affairs and the SONU electoral process.
Baraza hilo la Seneti vilevile linaangalia upya katiba ya chama cha wanafunzi SONU ili kujaribu kubadilisha vipengee kadhaa kwenye katiba hiyo, kwani haijabaini ni kwa muda upi ambapo kiongozi anapaswa kuwa mamlakani.
I want to tell the general public and all our stakeholders of our commitment since last year to end a trend where students continue to be students year in, year out, like as if they never complete their education. We are committed to assist the students through Senate to review the SONU constitution in order to be able to close gaps that could be enabling some of the indiscipline that we are seeing now.
Kumekuwa na madai kwamba wanafunzi waliofukuzwa shuleni hurejea mara kwa mara na kutangamana na wenzao ili kuendeleza ajenda zao wenyewe.
We have heard over the last few months, because of the elections we are going to have, them coming back, because they are coming back to support their own. And this has happened around the last 3 months or so.
Makamu wa chansela wa chuo hicho Profesa Mbithi alikanusha madai kuwa maafisa wa GSU waliingia kwenye vyumba vya wanafunzi na kuwachapa. Baraza hilo la Seneti linatarajiwa kutoa ripoti kuhusu uchunguzi wao na mapendekezo baada ya wiki 2. Kwa sasa wanafunzi wa chuo hiki kikuu cha Nairobi watasalia manyumbani hadi pale usimamizi wa chuo utakapoangazia masuala tata ili kuepuka visa kama hivyo kuchipuka tena. Diana Kendi, QTV, Nairobi.